Kanisa la Mungu katika vizazi vyote limepitia katika nyakati na vipindi mbalimbali. Kila kipindi kilitofautiana na kingine kulingana na matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yakitokea, na utofauti wa matukio katika kila kipindi haukubadilisha imani au mpango wa Mungu wa wokovu kupitia imani. Kanisa limepitia katika vipindi 8 tangu lilipoanzishwa na Mungu pale bustanini Edeni. Kipindi cha kwanza ni kanisa katika nyakati za Agano la Kale. Kipindi cha pili ni kanisa katika Agano Jipya. Kipindi cha tatu ni kanisa katika zama za giza. Kipindi cha nne ni kanisa la matengenezo. Kipindi cha tano ni kanisa la mahujaji wenye imani kali. Kipindi cha sita ni kanisa la wamishonari wa kwanza. Kipindi cha saba ni kanisa la wana marejeo, na kipindi cha nane ni kanisa la masalio. Kanisa katika zama za Agano la Kale. Kanisa la Mungu lilianza pale Edeni, ambapo washiriki wake wa kwanza walikuwa ni Adam na Eva. Mchungaji wake alikuwa ni Mungu. Kanisa hili lilipokea sheria ya Mungu kama kanuni pekee ya maisha yao. Watu wa Mungu walikuwa wakizitunza amri 10 muda mrefu kabla ya Musa kupewa na Mungu pale Sinai. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26 na fungu lile la 5, anasema, kwa sababu Ibrahimu nalisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Hivyo katika kipindi hiki Mungu alifanya agano na watu wake kama Ibrahimu, Isaka, Yakobo na wana wa Israeli. Agano hili lilikuwa la milele katika vizazi vyote, yani kuokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Wakristo wa kanisa la Agano la Kale walithibitisha imani yao kuhusu mpango wa wokovu kwa kutoa dhabihu ambazo zilimwakilisha Kristo kama kafara aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Kwa imani kupitia dhabihu walizotoa, waliwekwa huru na kubadilishwa kuwa viumbe vipya kwa njia ya imani katika Masihi aliyeahidiwa. Mungu aliwaongoza washiriki kupitia manabii na wafalme mbalimbali. Na kupitia kwa Musa, manabii na waandishi wa kwanza, Mungu aliwatumia kuweka kumbukumbu za maagizo yote ya kudumu kwa ajili ya kanisa lake ili kudumisha uzoefu wa watu wake kwa vizazi vyote ambavyo vingekuja. Maandiko haya yenye uvuvio wa Roho wa Mungu yalisomwa ndani ya mahekalu, masinagogi na katika mikusanyiko yote ya kidini. Kanisa katika Agano Jipya. Kanisa la Agano Jipya lilishikilia imani ambayo walikabidhiwa washiriki. Lilikubali sheria ya Mungu kama kanuni pekee ya maisha yao. Na kwa kuwa watu wengi walidhani kwamba ujio wa Agano Jipya ungetangua mafundisho ya Agano la Kale, ikiwa ni pamoja na sheria, na hivyo Yesu akasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Washiriki wa kanisa hili walipenda na kuitumainia sheria ya Mungu. Unaposoma katika kitabu cha Warumi sura ya 7:22 anasema, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Hivyo kanisa hili ni kanisa ambalo lilipata upendeleo wa kumwona Yesu ambaye alikuja katika umbo la mwanadamu, lakini kwa sababu ya mila na desturi mbaya, washiriki wake hawakuweza kumtambua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wengine tena walio wengi hawakumpokea. Kanisa la Agano Jipya lilikuwa na makao yake makuu kule Yerusalemu, likisimamiwa na mitume wa Yesu. Mitume waliendelea kuhubiri Injili kwa mataifa yote, kuwa hakuna wokovu katika mwingine isipokuwa kwa Yesu aliyesulubiwa. Viongozi na washiriki wa kanisa hili waliandika Injili pamoja na nyaraka mbalimbali kwa ajili ya makanisa yake na yale ambayo yangefuata katika karne ambazo zingekuja miaka ijayo. Lakini baada tu ya kupaa kwa Yesu mbinguni, Ndipo washiriki wa kanisa la Agano Jipya wakaanza kupata mateso makali. Kadiri Injili ilivyozidi kuenea, ndivyo kanisa lilizidi kukutana na upanga mkali. Mitume na washiriki waliwekwa magerezani, waliteswa na wengine kuuawa, akiwemo Stefano aliyeuawa mnamo mwaka 34 baada ya Kristo. Katika kipindi hiki cha utawala wa dola ya Kirumi kati ya mwaka 100 na 300 baada ya Kristo, ndipo giza la mateso makali lilisonga kanisa, lakini uaminifu wa Wakristo ulikuwa mkubwa sana. Baada ya kuona kwamba upanga wa mateso hauwezi kukomesha kanisa la Kristo, yule adui akabuni mbinu nyingine ya kulifanya kanisa lipendwe na serikali na watawala. Hivyo akafanikiwa kuingiza mapokeo na taratibu za kipagani katika dini ya Kikristo. Polepole mafundisho ya uongo yakapenyezwa ndani ya kanisa. Hivyo wale waliokuwa na imani dhaifu hatimaye ilipotea kabisa kwa kadri Wakristo walipozidi kupata utajiri mwingi katika biashara na nguvu serikalini. Mnamo mwaka 476 ndipo makabila kutoka kaskazini yalivamia na kuangusha dola ya Kirumi, na katika harakati hizo ndipo kiongozi wa kanisa la Kirumi aliyejulikana kama askofu akatawazwa pia kuwa ndiye kiongozi wa kanisa. Baada ya askofu kutawazwa rasmi kama kiongozi wa kanisa Katoliki, alizuia washiriki wake wa kawaida wasisome Biblia. Lengo lao lilikuwa ni kuzuia watu wasisome maandiko na kugundua mafundisho ya uongo kama vile imani kwamba roho haifi, kuabudu watakatifu, utunzaji wa Jumapili na mafundisho mengine mengi ya uongo. Pamoja na makubaliano na uasi uliosambaa kanisani, bado walikuwepo waaminifu wachache wateule wa Mungu ambao walidumu kuwa na imani ya Yesu pamoja na kuzitunza amri za Mungu. Hivyo mwanzo wa kipindi hiki cha kufungwa kwa usomaji wa Biblia kwa washiriki ulileta giza la kiroho katika kanisa la Mungu na kupelekea kanisa kuingia katika zama za giza. Kanisa katika zama za giza. Katika kipindi hiki cha karne ya sita, maaskofu wa Rumi walikuwa na nguvu na mamlaka juu ya makanisa mengine ya Kikristo. Utawala wa Papa ulikuwa na nguvu na mafanikio makubwa mnamo mwaka 538 baada ya Kristo, ukiwa chini ya Papa kama kiongozi wake mkuu, na kufikia mwaka 1798 ndipo ulipopoteza mamlaka. Hivyo katika kipindi hiki kanisa Katoliki lililazimisha wafuasi wa Kikristo kuchagua kupokea mapokeo na mafundisho ya upagani au kutiwa gerezani ama pengine kuteswa hadi kuuawa kwa upanga au kuchomwa moto kwa wote waliokataa. Kipindi hiki kirefu cha historia kinajulikana kama zama za giza kwa sababu ukungu mzito wa giza ulikuwa umetanda katika dunia yote, maana maandiko ya Mungu hayakupatikana tena kwa wakati huu. Pamoja na ukungu mkubwa wa giza katika zama hizi, bado mwangaza wa ukweli haukuweza kuzimika kabisa. Katika vipindi vyote Mungu amekuwa na mashahidi ambao wamekuwa na imani iliyo hai, watu waliotetea ukweli na kuhifadhi neno la Mungu katika akili zao, pamoja na kupewa majina mbalimbali mabaya kama vile wazushi na kuchafua tabia zao, bado walisimama imara. Mashahidi hawa walisimama imara kizazi hadi kizazi, huku wakidumisha imani yao ya usafi na kuhifadhi kweli kama urithi na hazina ya pekee kwa vizazi ambavyo vingekuja baada yao. Kanisa la Matengenezo. Katika kipindi hiki kanisa lilijikita katika kufanya matengenezo ya kuondoa mafundisho ya uongo yaliyokuwa yameingizwa katika dini ya Kikristo. Wakristo hawa walijenga imani kwamba sheria ya Mungu haibadiliki bali itadumu milele na kuendelea kufaa kwa vizazi vyote. Miongoni mwa Wakristo hawa ni Wawaldensia ambao walikuwa wakikaa katika nchi ile ambayo upapa ulikuwa umeweka kitovu cha utawala wake. Wawaldensia hawa walisimama imara kupinga vikali mafundisho na madanganyo ya uongo yaliyoenezwa na Rumi.
Waldensia hawa walijificha nyuma ya safu za milima yenye maporomoko, na huko ndiko ambako waliweza kupata mwanga wa nuru ya kweli na hivyo kuendelea kuhifadhi imani ya kale. Katika kipindi hiki ndipo wanamatengenezo wengi waliibuka kutoka katika nchi mbalimbali kupinga madanganyo yaliyosambazwa na Rumi. Miongoni mwa hao ni pamoja na John Wycliffe ambaye alikuwa mwanamatengenezo mkuu nchini Uingereza na duniani kote. Kupitia maandishi yake aliweza kuwaongoza wengine kufanya matengenezo, na wengine hao ni kama vile John Hus huko Bohemia nchini Ujerumani, Jerome Philip Melanchthon, John Calvin nchini Ufaransa, Ulrich Zwingli nchini Uswizi, John Tausen nchini Denmark na wengine wengi. Kipindi hiki cha matengenezo ndipo Biblia ilianza kutafsiriwa katika lugha mbalimbali ili kuwawezesha waumini kusoma na kuelewa neno. Pedonsen alitafsiri Biblia kwa lugha ya Kidenish. William Tyndale kwa kushirikiana na kiwanda cha uchapishaji walifanikiwa kutafsiri Biblia huko Uingereza kwa lugha ya asili ya watu hao, hivyo giza lililokuwa likitawala likaondoshwa kwa njia ya neno la Mungu. Msukumo mkubwa wa matengenezo katika kanisa ulifikia kilele katika kipindi ambacho Martin Luther alionyeshwa imani aliposoma na kuelewa kuwa mwenye haki ataishi kwa imani. Mnamo mwaka 1517 Novemba aliweza kuandika orodha ya mambo 95 na kubandika katika lango kubwa la mbao la kanisa la Wittenberg Castle. Baadaye mambo hayo yalipigwa chapa na kusambazwa katika Ulaya yote, na pale alipoitwa ili kukanusha alikataa na kusema kuwa hawezi kamwe kufanya hivyo kwa sababu si vyema Mkristo kusema kinyume cha dhamira yake mwenyewe. Kanisa la matengenezo lilikuwa na kupanuka kama matokeo ya kazi iliyofanywa na Martin Luther kwa kufasiri Biblia kwa lugha ya Kijerumani. Hivyo kanisa liliendelea na kazi ya kufasiri Biblia katika lugha mbalimbali na kusaidia kuondoa ujinga wa maandiko. Hivyo badala ya ujinga, maandiko yakachukua nafasi na kusaidia wanamatengenezo wengine waliofuata kama vile John Wesley kueneza Injili ya kweli kwa mataifa yote. Kanisa la maujaji wenye imani kali ya kidini. Katika kipindi hiki walitokea Wakristo ambao walikuwa na imani kali ya dini. Hawakupenda imani yao na uhuru wao wa dini kuingiliwa na kitu chochote. Hivyo mnamo Septemba 16 mwaka 1620, maujaji 100 wanaume kwa wanawake walikuwa na msimamo mkali wa kidini. Hivyo walitafuta sehemu ambapo wangeweza kukaa na kuwa na uhuru wa dini. Walitweza jahazi lao baharini na kuelekea nchi ya maua ambayo ni Marekani. Safari yao ya imani iliwezekana kwa sababu walikuwa wanataka uhuru wa dini. Miongoni mwao ni Roger William ambaye alikuwa ndiye mwanzilishi wa koloni la kisiwa cha Rhodes, na katika kisiwa hiki ndipo yalikuwa makazi ya kwanza huko Marekani kuwa na mfumo wa utawala wa jamhuri kukiwa na uhuru kamili wa kidini. Kanisa la wamishonari wa kwanza. Hiki ni kipindi ambacho Wakristo wachache walijitoa kikamilifu kupeleka Injili ya Kristo katika nchi mbalimbali ambazo zilikuwa hazijafikiwa na ujumbe huu. Makanisa mengi ya Kiprotestanti baada ya kuipokea Injili ya kweli yaliamua kuisambaza katika ulimwengu mzima. Miongoni mwa wamishonari hao ni pamoja na William Carey. Huyu alifanya kazi ya umishonari katika nchi ya India baada tu ya kuipokea kweli ya neno la Mungu. Kupitia kwake, vyama mbalimbali vya umishonari viliweza kuanzishwa ili kusaidia kazi ya umishonari. Zaidi ya vyama 7 vilianzishwa huko Uingereza na Marekani katika robo ya kwanza ya karne ya 9, kufuatiwa kuanzishwa kwa chama cha kimishonari cha kanisa mwaka 1799. Zama za umishonari wa kisasa zilikuwa zimeanza. Wamishonari hawa walipata mateso makali na kupata hasara kubwa kwa ajili ya kupanua mipaka ya Injili katika nchi mbalimbali, lakini hawakurudi nyuma, walisonga mbele kwa ujasiri. Pamoja na Carey, wengine ni Robert Jackson. Huyu alitayarisha kamusi ya maneno ya Kiingereza kwenda Kichina na kuchapisha Biblia. David Livingstone, mwasisi wa Ukristo katika bara la Afrika. John William katika kusini mwa bahari ya Pacific na Robert Moffat aliyekuwa mtangulizi wa kazi katika Afrika. Kanisa la wana marejeo. Kanisa katika kipindi hiki lilitilia mkazo katika mafundisho ya kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Dalili na matukio yaliyoonyesha ukaribu wa kurudi kwa Yesu yalitawala mahubiri, wakiamini kwamba Yesu angerudi mapema katika karne ya 19. Matukio kama tetemeko la Lisbon mwaka 1755, tukio lile la nyota kuanguka kutoka mbinguni mwaka 1833 na jua kutiwa giza mnamo mwaka 1780 yalilenga dhahiri kurudi kwa Yesu mara ya pili. Lakini kipindi hiki kilienea sana wakati wa William Miller baada ya kujifunza unabii wa Danieli 8:14 kuhusu kutakaswa kwa patakatifu, akajua kuwa ndio kulikuwa kutakaswa kwa dunia kwa moto wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Hivyo akasambaza ujumbe wa marejeo ya Kristo pamoja na wenzake. Wanamarejeo hawa waliamini kabisa unabii kuhusu tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili, kwa sababu walikuwa wamejifunza na kusoma dalili za tukio hilo. Hivyo walidhihirisha imani yao kwamba muda si mrefu Yesu angerudi, na kupitia utangazwaji wa ujumbe huu kuleta uamsho mkubwa wa kidini. Miongoni mwa wana marejeo hao ni William Miller, Joshua Himes, Charles Teach na wote hawa wakihubiri katika nchi ya Marekani. Wengine ni kama Joseph Wolff, Johann Robert Winter, Lovis Gaussen na wote hawa wakiwa wametoka katika nchi mbalimbali. Kupitia kwao ulimwengu mzima ulihubiriwa kuhusu marejeo ya Kristo, na ujumbe huu ambao uliamsha watu wengi kiroho kujiandaa kumlaki Bwana wao kabla ya tukio la mwaka 1844. Kanisa la Masalio. Masalio ni neno lililotumika kuelezea kanisa la wakati wa mwisho katika kipindi cha kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Kanisa la Masalio ni lile ambalo litasalia hadi mwisho wa wakati likishikilia kweli kama zilivyoanzishwa na Mungu mwenyewe na kuendelea katika vizazi vyote. Nabii Yohana hutaja tabia kadhaa zinazolitambulisha kanisa la Masalio katika kitabu cha Ufunuo. Sifa ni kama zifuatazo: linashika amri 10 za Mungu katika Ufunuo 12:17. Kuwa na ushuhuda wa Yesu au roho ya unabii, Ufunuo 12:17. Linatangaza ujumbe wa malaika watatu, Ufunuo 14:6. Linatangaza anguko la Babeli ya kiroho, Ufunuo 14:8. Linawaonya watu juu ya kuipokea alama ya mnyama, Ufunuo 14:10. Kuwa na subira ya watakatifu, Ufunuo 14:12. Kuwa na imani ya Yesu, Ufunuo 12:12. Kanisa la Masalio ni lile ambalo litashindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, kama ilivyoonyeshwa katika Yuda 1 fungu la 3. Lazima lipinge mafundisho ya Kiprotestanti yaliyo kinyume na kweli ya Biblia, na pia liwaongoze watu wake katika kupinga mafundisho yaliyochanganywa na mila na desturi za watu badala ya kweli ya neno la Mungu. Kazi ya matengenezo katika kanisa la Masalio itajengwa katika msingi wa neno la Mungu ili kuwawezesha watu wake kutembea katika nuru ya neno la Mungu badala ya kufuata mapokeo ambayo ni mafundisho ya mwanadamu. Mungu aliweka wakfu kanisa la Masalio ili liweze kuhubiri Injili ya milele pamoja na ujumbe wa malaika watatu katika ulimwengu wote kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Hivyo ukichunguza kwa makini utagundua kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato hupatana na mafundisho ya kanisa la Kikristo katika vizazi vyote. Mafundisho juu ya haki kwa neema kwa njia ya imani, hukumu, Sabato ya siku ya saba, ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji, zaka, karama ya unabii, kuja kwa Yesu mara ya pili, hali ya wafu, ndiyo yamekuwa mafundisho ya kanisa katika zama zote. Hivyo Mungu anataka wote walio katika Babeli ya kiroho watoke ili wajiunge na kanisa la Masalio ili waweze kuwa mashahidi wa kweli na kuwa tayari huku wakingoja kuja kwa Yesu mara ya pili.